Wagwan, my people, and welcome to Afro Genge ndani ya Triple P. Of course, I'm a beautiful host, Kavata.
And they call me DJ Slava, aka the corporate DJ.
Waje kujiintroduce, wacha nijiintroduce sasa kusema sijui ndio alongside. Is your boy ndani ya chumbani yake, but woman ndani ya chumbani yake, tukirotate rotate ndani ya chumbani yake, na leo hii niko na mzee mzima Slava ndani ya chumbani yake, na pia tuko na msichana mhot. Ona mkono kuchomeka nayo. Kavata.
Yes.
Mpeipe mchildren.
Hebu angalia tofauti ya hii mkono, hii kala na hii.
Wanafikiri TV ya black and white iliinventiwa. Tunakaa kama shati yako.
Ah, black and white.
Anyway, so jiintroduce, waambie wasee majina za kitambulisho.
Kama kawaida, na hii ni jina yangu ya M-Pesa, ukitaka unaweza tuiko 0724 kati hapo. Majina naitwa David Omondi. This is the guy behind the character Paddy, and Paddy is multi faces. So David Daudi Omondi, lakini nikiitwa Daudi nasikia ni kama kichwa yangu ni kubwa.
Hey, how you shift from your language to English. Oh my God, I didn't expect that.
Yes, inaitwa character.
Uko na karakta ngapi?
Character ninazo kabisa mingi sana. I have Paddy Kaguru, niko na Paddy Stamara, niko na Paddy Mlunje, niko na Paddy Pasta, niko na Paddy Koni, niko na Paddy mtoto, Paddy Dem, Paddy
Almost everything.
I don't know, sijui ni nini sina.
But ile yenye watu wamejua sana ni ya Paddy Mlevi. Na Kaguru.
Watu wamejua na Paddy Mlevi sana sana na pia Mlunje. I feel like watu wanajua sana sana Kilunje. I think that's the character.
I was about to ask you why Luhya and then your name is Omondi? A little bit confusing.
Luhya is rich. Nikianza kuangalia hizi lugha zingine hizi zote, Azi tukianza kuingia, not to be tribal, but nikianza kuingia upande wa Kikale, nitaongelea tu mbio na nitaongelea askari. Full stop. Nini ingine nitasema about Kikale?
Mursi.
Mursik, hata watu wengi hawajui, lakini watu wanajua mbio na watu wanajua askari. Tukiingia kwa nini? Kwa Msapere. Kama si pesa nini ingine nitasema?
Pesa tu.
Ni pesa tu.
Na kwa kina Kavata.
Lakini kwa kina Kavata Kule kuna content.
Ah, kwetu kuna content. Eh.
Tukianza na mguu kufanya fanya hivi. Tukiingia na dry what? Dry land. Vitu kadhaa. Lakini tukiingia kwa Ulunje, radio, wajma, baisikeli, kuku, chai, kukula,
Baiskeli. Chai.
Kila kitu ni character.
mapeka, yani nguvu, manpower, padding, ingineko na ingineko, yani sijui. Sasa who wouldn't want to invest in such an area? Si pia unaendea pia pale pia kuna mafuta ya kutosha.
Yeah, sure.
So do you speak Luhya ama just the accent?
Kiluhya. Mnaanza kufukuza pesa sasa. Mnaanza kufukuza pesa. Kiluhya tunaiongea, sio ndio county. Paddy anaongea Kiluhya yote vizuri kabisa.
So tuambie maybe wewe ni msee wa Nai ama msee wa Kukam?
I was lucky kuwa raised in a very, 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 should I say, another lucky guy. That is my dad. That's the reason I call myself Wubonn. Wubonn means, my dad called it Bon Venture. So Wubonn is short here, word born, like son of Bon. So Bon, he died as a district commissioner he died as a district commissioner in young age zangu.
Ah.
I think I was still in class 7. But mimi nimelelewa nikirushwa rushwa kila mahali. Leo you see my dad has to be posted in Limuru, kesho sijui Garbatula, kesho hiyo miaka ingine mbili Embu, Kisii, Kitui, Siaya, Kisumu. So nimelelewa places mingi sana, and I feel like sometimes people wanaona ni kama mtu tu anaamka tu anakuwa something, but I feel like traces of what I've lived is what I'm oozing out kila time. So It's part of what imeni build na ikanifanya nikuwe who I am. So it's easy for me kujiexpress to masses ama kwa watu wengi, and also it's also easy for me ku understand what other people pia wanaweza kosa ku understand linguistically, character wise na nini na nini hivyo.
Yeah.
And the good thing about it ni pia my dad alikuwa mtu wa fun, ni mtu pia alikuwa mtu wa wageni na alikuwa pia an entertainer. He was one lucky enough, he was a wealthy man, lakini hakuwa anapenda kukuwa entertained. Alikuwa anapenda kukuwa center of attraction. So
So now that hiyo ina tell a lot that your dad was one serious fella, because unajua being a district commissioner inamaanisha ni mtu una handle a lot of government
serious stuff.
Yeah.
things, yeah. So how come wewe ulitokaje kwa hiyo family as a comedian?
Sijui. It's funny. Sometimes naambianga watu, I don't know if I'm lucky that both my parents ni Waluos. I don't know if I'm lucky kwamba they are not alive, but I also pia nasema I don't know kama I'm lucky kwamba I'm unlucky kwamba they are not, because one thing I know, siwezi nika tell ile be clean, but I see a lot of people wana restrict watoi wao kukua what they want.
Yeah, sure.
Me, I'm what I am ever since kuanzia utotoni, and I'll still say, hata nikisha mea ndevu za white, I'll still remain young, I'll still remain that toi, because after losing them, me life yangu iliendelea.
Mm-hmm.
Na ni ile utoto tu yenye tu nilikuwa nayo ever since utotoni. But sometimes najiuliza, je, wangekuwa wako hai, do you think ningekuwa bado nafanya hii?
Unafanya comedy.
Ningekuwa daktari fulani nadunga watu na masudurungi kwa hospitali.
Kuambia panda. And do you have siblings?
Yes.
Yeah.
You must be the last born.
Yeah.
Ama hii utoto si ya kutoka u last born?
I was the last born. However difficult it is kukubali, but I'm the last born.
Mm-hmm.
I'm the last born. Niko na Eric, who's my brother. I have Emily, I have Lillian, and I have Anyango.
Mm-hmm.
So all these are lucky people pia kukua around me, and I'm also lucky kukua around them.
Uko around you. You're famously known for your comedy and music, and other people call you king of parodies. So when was the first ever time yenye ulijua you can do this?
I can't recall vizuri because I started doing parodies kitambo sana.
Mm-hmm.
People think kwamba I started juzi juzi ama some mwisho mwisho wa hizi miaka zenye zimepita.
Mm-hmm.
But I think most of us tumefanya parodies, but we don't know. Most of us tumezifanya.
Mm-hmm.
You remember tukiwa nursery, not nursery, hata nursery I think, hata prima.
Mm-hmm.
Kulikuwa na these ones, the kale kaukari kote kameki.
Oh, yeah.
Those were parodies, si ndio?
Sure. Eh.
Saa zingine kwa church, Sunday schools, we had our own way ya kuimba ngoma zenye hatukuwa tunazielewa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
The English words zenye tulikuwa tunasikia zikawa zinapita, we had to shift them to make them Kiswahilify them, si ndio?
Mm-hmm. Yeah.
So all those, mimi na feel like zilikuwa parody. So nilianza pia kitambo, but I felt like nili strengthen kabisa towards the end of my primary schooling.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Then niliingia high school, I continued doing that na pia kufanya my serious songs.
Mm-hmm.
Nilikuwa so much attracted na what the king of parody Kajairo alikuwa anafanya, and I didn't know ati siku moja nitawahi kukutana naye.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So and then, nili lose interest kidogo, nikaingia kwa more production na acting na vitu kama hizo.
Mm-hmm.
Then nika manage kufika point yenye mpaka nikapatana na Kajairo mwenyewe. So tulianza kuwork naye, lakini from point ya just the dramas na vitu kama hizo, and then script writing, and baadaye akakuja kurealize pia naweza nikaandika songs na vitu kama hizo.
Mm-hmm.
And yes, sasa ndiye alikuja akanifanya sasa niamini kabisa kwamba kumbe I can do parody.
You can do it. Mm-hmm.
So alikuja akaiwasha zaidi, and whatever he was going through and whatever he was doing really mentored me, including yeye mwenyewe pia spiritually, and believing kwamba yani I'm doing this with the best, not just the best but undisputed.
Yeah.
Hakuwa na mtu mmoja alikuwa amesimama naye.
Competition. Yeah.
So I feel like That was my line. But I still believe that he has that crown.
Mhm.
That guy still is the king of parody. Just because amenyamaza doesn't mean that he isn't.
Yes.
He is still the king.
Na mulimeet aje? Kuna msee alikulink up ama mulimDM?
No, Kajairo siko DM. I used to work na nilikuwa nafanya script writing kwa Inspector Mwala nikiact pia because I do script, nafanya scripting sana, and then this guy akuja akaniambia, "By the Kajaro anataka script writers.
Mhm. Mhm.
He has this new show that he wants to do na nini na nini na nini." I was like, "I'm interested. Whoa, for the people Kajairo." So I went. So nilienda duka nimenyenyekea. I started as a script writer.
Mhm.
Then baadaye unaandika script na realize people are not doing it the way ungewish.
Mhm.
Nikaanza ku act. Then I realize unajaribu ku act lakini they are still not do, they're being influenced na the director. Then nikaingia ku direct. So even though grow, I think most of my steps nime grow, nimezifanya under Kajairo.
Mhm.
Na huwa sisifu Kajairo, it's just a fact.
Mhm.
I've grown under Kajairo and I totally honor that guy.
You've mentioned wewe ni script writer, una act, una produce, na bado naona kuna venye so that means gym kidogo.
Yes. Kuna venye niko na skin mzuri yake. Oh, nilikuwa nafikiri una admire skin.
Hapana, naongelelea kuunga.
Gym has always been a part of my life.
Mhm.
At some point after losing my dad,
Yeah.
upon realizing that, hey, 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 uyatima is real.
Mhm.
Nili happen kunini, nilikuwa nakuanga mgonjwa sana ever since nikiwa mtoto.
Mhm.
Miezi 2 ingepita kama sijapelekwa kwa hospitali, ugonjwa ile sijui nilikuwa na weak tumbo, mwili, malaria, yani ilikuwa ugonjwa yote imepita tu hivi, mi ikanifika.
Mhm.
So everyone knew I'm next after my dad.
Mhm.
So one teacher ndio nakumbuka alinifanya nikaingia kwa drama and vibrance ikaniingia sana, nikaanza kuingia kwa sports.
Mhm. That was in high school?
No, this is primary.
Primary school, okay.
Then nikaanza kufanya more of exercises and ikafika point yenye I started believing in more of
Mhm.
Physical,
yes, physical and more continue kuwa more active body wise than ati hiyo kiakili,
mental.
Yeah.
masomo na vitu kama hizo. And that is who I am mpaka wa leo. I'm one guy who's lucky. Nikifungua mlango yangu, front yard yangu yote ni gym, and I'm working out with more than 100, 160 people per day.
So that means you're like a trainer or something?
I am a trainer. I found myself kukuwa trainer.
Ah. Mhm.
So ndio nikaendelea, did my studies na vitu kama hizo. Now I'm also a trainer.
So now parodies.
Yeah.
When you, for example, when someone has released a song and is doing really well, especially for the people like from Tanzania, especially, because I've seen you done a couple of parodies from Wasafi guys, Rayvanny, Diamond. Do you seek for their permission before you remix their song, or what do you?
Mwanzo mwanzo I found myself doing that, and it wasn't easy because before even that tulikuwa tunafanya tu, mtu ametoa ngoma unairukia, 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 because you know if it is a good song, people will react now vizuri.
Mhm. Yeah.
If it's also a big song, people will feel like, okay, there's another funny version of it. So itakupatia also mileage.
Mhm.
But baadaye when we started having issues with these people, hatukuwa tunajua anything kama kustrikiwa. The first time niliona strike, niliona from international level, Drake. Unasikia moment of silence.
Mhm.
Ndio hiyo. So it was pap imetoka, and then we realized, kumbe people, kuna watu wenye wanaitake vipersonal ama wanaona vibaya, because me, I believe when I'm doing parody, it's out there to help you push hata ngoma yako.
Mhm. Mhm. Your music, yeah.
It's out there to make it even bigger.
Mhm.
Inamaanisha the chain ina get more links.
Mhm.
I know of a song like Malaika. Malaika hajafanyiwa parody na nini, but you can imagine wasanii wangapi wameimba, and the more inaendelea kuimbwa, even the guy Father Williams alidie, but it's still within us.
Yeah.
It's just new as sijui as ni kama imeimbwa leo, ukiamua kuimba saizi na so I believe also parody does that to song yako.
Mm.
The more people mock, the more people push it.
Mhm.
So kuna watu hawako wanaelewa hivyo, but inabidi sasa tufanye tuweze kuongea nao. Like at the moment I'm working, my account iko under Ngoma, so
Mhm.
And inaniallow niweze kufikia watu wengi through ngoma. So hao ndio wanaongelesha hao watu. So we have to approach these people because at least ngoma talks to them through their account.
Oh, yeah. Mm-hmm. Yeah.
Like, hey, our guy is about to do this parody. Hey, do you allow us to do it? Because like, yes.
Mm-hmm.
So the funny thing ni rights zote ni zao.
Mm-hmm.
But it gives you some mileage.
So any parody unafanya, like pesa ina royalties zinaenda kwao ama?
No, royalties lazima ziende kwao.
For real?
Yes, lazima ziende kwao.
You don't get your share?
Ngoma ni yao.
Oh.
Ngoma ni yao. My share,
So you're not doing it for money, you're just doing it.
For the love.
I'm doing it for money, but I'm doing it for money. Kuna hapo unataka nitoe siri.
So if someone, because
I'm doing it for money, but naifanya for money hivi. You see, once nimeshatoa ngoma yako ikigonga 1 million views ama hata sijui, I don't know, 300,000 views.
Mm-hmm.
Hii ni bra yangu inatoka. Ikigonga that 1 million views, it means at least 1 million people wame visit your area. Ama if your account has been visited a million times.
A million times, yeah.
That means mileage yako ya fame pia imesonga. You see that? It also allows you also pia you can also place vitu kama do placements.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Nikienda kuperform ngoma ya Diamond, ni muziki amesimama hapo kando, atimalize hiyo ngoma uteremke hapa chini ulipe.
Mm.
Diamond unanisikianga tu nimeperform, amenipatia 2,000, ni yangu, mfuko yangu, naelewa?
Yeah.
Hata kama ni ngoma yako parody, lakini just get all that. So I'll still earn.
Mm-hmm.
Na pia it's also an avenue yenye inani allow also kuenda ku display na ku showcase my, these are the characters, so I'm also gaining from it.
Mm-hmm.
So for example, when because I've seen brand placement in your videos, huh? So for instance, for people like Indomie, when they sponsor you to do such production, hiyo do au wa claim?
Sema hiyo milioni.
Okay, hiyo milioni, yeah. Una get like wamekuwekelea 1 million to do your project, huh? To do the, because unajua shooting a music video is not cheap, unaona? So umefanyia msanii na kuna placement, huwa akwambia anataka some shares?
No. Only kwa hiyo YouTube.
Kwa YouTube?
Kwa the YouTube peke yake.
Okay.
Yes.
So hakuna msanii hata mmoja ashai kuambia, "Ah, I don't want any revenues from this"?
Hawawezi kuambia because when you uploading, wewe una upload tu kama umechukua mkia ukaweka katikati ya mguu hapa.
Mm.
Uko zile za fanya hivi. So where wakati una upload, we just upload kama umesema zile za eh. Yes.
So in most of your parodies, unakuanga mlevi, unakula sana. So could you be a foodie in real life ama a drunkard?
Hii ndio interview mmeniweka hapa bila kitu kwa meza.
Maji, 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 maji.
Forgive us.
Maji ni nini?
Eh?
Maji ni nini? Mkono yangu inakuanga inafanya tu weightlifting zaidi inafanya nini?
So are you a foodie in real life or a drunkard?
Ah, I'm a foodie. I'm a foodie. Me, I love food because I love eating because now me, I'm a very active person.
Mm-hmm.
Sijuangi kukaa tu nimeboeka hivi. Stress ni wewe. Sijui depression ni wewe. I work, I wake up mapema, I sleep late. I use energy.
Mm-hmm.
So which means I need energy.
Mm-hmm.
Sasa hivi vile tunaongea mnazali kuwa mmenichafulia hapa meza kama kitu kingine hapa. Korogea mosquito hapa ni mosquito matamos.
Eh,
So I'm a foodie. I love eating. For real, for real. That is why they call me the food ambassador. Hata naambianga watu wote, mnataka placement ya chakula, watu wa unga. Sijui mnataka sijui watu wa juice. Mnataka sijui ni pusuma. Mmekama hapo na uji flavor sijui gani. Chapati. Kuna mtu anafanya mpaka marketing ya watermelon na manjugu karanga. This is the food industry. Hii chafua. Sawa sawa. All the people wananijua foodie. And it's because I am. Yes, I am. Siogopi. For the first time nimesema yes, fanyeni vile mnataka, ni tumbo yenu. Nikisikia yes.
So ni ujinga ikiongezeka?
Nikaujinga kakiongezeka, fedha inaongezeka.
Anasemanga akili ni nywele, ujinga ni usanii.
Ujinga ni usanii.
Yes. Hakuna msanii mwenye si mjinga.
Usanii ni ujinga. Na unajua ujinga sana sana watu wanaangalianga wanaita ujinga, but ni vile hawaelewi ujinga ni nini.
Mm.
Ujinga ni kujihumble. Ujinga ni kutoa. Unajua watu wanaangalianga at the Uwerevu ni you want to crack that big thing. You'll realize most of the solutions za hii dunia zinatoka from very tiny things. Very tiny things. Get back to your roots. Get back to your roots. Na roots zako ni nini? Utoto. You'll realize everything.
So, wewe umesema Kajairo amekushikilia sana mkono.
Everything. Yep.
Maybe do you have guys wenye pia unajaribu kumentor?
Yeah.
Yeah.
I personally, I don't believe in just kumentor. Because hata kwa Kajairo sitakudanganya kwamba nao Kajairo alikuwa amenishikilia mkono sasa ati we twende nikuweke hapa nikufanyie hivi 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 na hivi na hivi. I'll say Kajairo tulikuwa tunafanya na yeye kazi 100%.
Lazima ujitume.
Kama ni kunilipa ananilipa, shika hii enda. Si ati sana ananipampa ama kitu kama hiyo. But I learned from him. Kajairo was an opportunity. It's not, it was not just si yeye akasema kwamba sasa ati alikuwa ni kama baba ama guardian ama that ama manager. No, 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 no. He was an opportunity. Alikuwa part of my path. So also si believe kwamba pia mimi I'm supposed to be pampering somebody. But I have people wenye pia naona mtu ako na talent and I'm like, hey, hiyo line unaenda, tulishajaribu huko, hiyo ni wrong. Chukua hii. So kuna wale watu wenye pia na wa guide.
So unawaguide wote in all talents or is it based on comedy na music?
Wako. No, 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 no. All talents, all talents. Niko na watu wenye they believe in me because I do hata I even have I direct music videos, I do script writing, I do mambo na hizo mambo za mazoezi. Niko na chain ya watu wengi sana wenye pia nimewafundisha kukuwa ma instructors na they are doing jobs huko nje. Niko na chain za watu wenye nimewafundisha kufanya ma video production. Kuna watu wenye pia wanafanya usanii. Pia kuna wale watu wenye wanafanya very different things na mimi on social media. But all they want is just the platforms, ama wanataka kujua how to really push my stuff out there. And then pia kuna wale watu wenye pia nimewashikilia like waweze ku make steps. Like today I've even, I don't know if you guys are okay. I'm nimewalk na a team.
Yeah, I've seen.
Yes. They're also doing good music and it's part of also me showing kwamba I'm doing video kudirect na vitu kama hizo. Not just msanii mwenye nangoja kwamba nifanyiwe kila kitu. I also have to go to more myself.
Now that you came with your team, I guess it will be wise if we show our viewers part of your team.
Yes, I wouldn't mind, I wouldn't mind, I wouldn't mind.
So I think we need to take a short break.
Yeah.
Tukijibamba kwanza tuone parody moja ya Paddy. And when we come back we're going to introduce.
Mbili, sio moja.
To the team.
Niko kwa studio leo anacheza baruti zangu peke yake. Weka sita. Sifuatane, sifuatane kama
Sasa. So welcome back. Tuko na mbogi ya Paddy hapa. Sijui ni wasanii, sijui ni comedians, sijui wanafanya nini. So I think they introduce themselves. Tukianza na hapa.
Yeah. So majina kamili, official names, Wandau Ann.
Yeah.
Stage name Lil One.
Lil One.
Yeah.
Lil One.
Are you a musician? Are you a comedian? Are you Who are you?
No, no, no. A musician.
You're a musician.
Yeah.
Okay. Maybe tuende bana.
Umeniruka bana.
Ah, bana. We ni mtu wa nyumba.
Paddy si mimi ni wa hiyo WhatsApp group.
We ni beautician.
Jo story hata tuendelee.
My official names Moses Mburu Mushori.
Okay.
My stage name ni Munchkin. I'm also an artist, msanii. Tuko a group of three, her being one of them. The other one hange make kwa hapa leo.
But I'm standing in for them.
Yeah.
Anaitwa Idzifa.
Anaitwa Idzifa. Yeah.
Idzifa.
Yeah.
So basically, I won't say it now that now it's my team like that they're under me, but it's just part of what I also do. They came, approached me, have this beautiful song, and they wanted a video shoot, and so I had to gather everything that niko now. Kwani naongea na Kizungu? So kwa minajili ya ngoma itokeze vizuri. Kwani pia Waluhya mnapendanga sana Kiswahili sanifu. So they wanted me to direct the video na kila kitu because it's part of what I do. So I directed the video and we managed to come up na something beautiful.
Wow. That was an amazing, amazing song. Ilikuwa tu, yani the video pia. Bravo, bravo, bravo to you.
I didn't know Paddy unaweza shoot video, music video kama hiyo serious.
Mm.
Unajua tumekuzoea ukishoot video za jokes. Eh?
No, si hata pia mimi niko na some hizo video ni serious.
Serious music.
Yeah.
Hizo vitu ni serious. Video zangu ni serious.
Mm.
I want them zikaiva. But sometimes you see, since I've been doing my own stuff, and the more nazifanya and the more I feel like I can also do other things. Hata niko na ngoma serious zangu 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 zangu.
Nimeona ingine yako ya Lingala.
Mm.
Eh?
Yeah.
Alafu kasema hujui chenye unaimba.
Yeah, sijui nini nimesema hapo. Yeah, but it's part of what I do.
Before.
In fact, and ni job moja I really enjoy doing when I see people displaying their ideas through visions zangu ama my visuals zangu. I like it.
Mm-hmm.
So in terms of adverts, umekuwa how many adverts have you done so far?
A lot. A lot, a lot kabisa. Nimekuwa kwa commercials mingi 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 mingi.
Name them.
Safaricom sijui nimefanya mara tatu. I've done Indomie, I've done some insurance companies, nimefanya unga, nimekuwa na kadhaa na William Lawson's pombe, nimefanya a number of commercials, zingine zile direct na zingine pia ni placements.
Mm-hmm.
So for like the one yenye naona saizi ya Safaricom umefanya na Mogaka.
Oh yeah,
So do you go through an agency or Safaricom contacts you directly?
it's funny. When these people called me, I didn't have a clue kwamba these guys were writing a script that they wanted. They had to make sure that Paddy ndio lazima ingie hapa. So when they called, they were like, "We're not doing auditions.
Mm-hmm.
We just want you." Because you see, a company like Safaricom pia wanajua, they know exactly what they want.
What they want, yeah.
Yes. So when they were writing, that is where you see niko pale and they still have the Paddy label and the character is still Paddy.
Mm-hmm.
They didn't kill like, "Hey, we want you to be this Buddha, we want you to be this romantic guy."
Mm-hmm.
That's not Paddy. See, so they were writing wakijua vizuri walikuwa wanataka hizo expressions za Paddy. And which of which pia imenisaidia. Some years back ungeweza kusema mtu wako angekwambia, "Mom, when I grow up I want to be Paddy." Ungemwambia, "Whatever happened to daktari, engineers?" Of course ungembonda, si ndio?
Yeah, sure.
But saizi you see, if you see large ama big corporate companies kama kina Safaricom wana to recognize, at least it also helps because kuna saturation ya that need ya watu kutoka nje.
Mm-hmm.
So it's not like sasa I went for the audition na vitu kama hizo.
Mm-hmm.
So unajua kuna wasee wenye hawajui vile how things work. So for instance, advert kama hii ya Safaricom, do they pay you like once and then unaachana na hivyo ama wanakuweka kama kwa retainer fee for a certain period of time?
It depends. It depends. It depends. Like sasa mimi my 5 million walinilipa kwa. It's funny, everyone thinks now like Corona period guy, you're rich. It's not hivyo, but like for instance, even though singetaka so much ni discuss about this kind of records, but just ile kishell shell tu.
Yeah.
What happens ni ina depend with your contractual agreements na kama wanakutaka for a longer period of time, kama ni season fulani, wanaweza kuweka zile za okay, depending pia na company, pia agreement yenu
Ina depend tu na agreements. Mm-hmm. Mm-hmm.
Like an ambassador.
na pia needs zenu, like an ambassador.
Mm-hmm.
Kuna wale wasanii unaona ako wana repeat repeat, the Peter Marangi and repeat repeat repeat, that's a ambassador. Pia Safaricom una pia kuna wale faces zao wenye wameweka weka, wakifeel kwamba they are going to push more na Paddy, hiyo inamaanisha nasikia njaa.
Mm-hmm.
So, nikitoka hapa mnipeleke mahali.
Mm. So before we go to the end of the show, nilikuwa nataka kukuuliza kama kuna time yenyewe ujam.
Yeah. Mimi
Mm-hmm.
wamejaribu, mi hushindwa 'cause I'm one guy mwenye sometimes ninaweza nikakasirika ile tumekasirika zile za kidogo, but I laugh at it 'cause
Mm-hmm.
Na hii bra yako inakusumbua.
inanisumbua. Huyu DOP alivalisha bra nusu.
Mostly nikijam mi huenda najiangalia kwa kioo. Kitambo. But of late I know very well I look funny. Because how can this face jam? Hata ikijam na jam ya nini? Kuna vitu zenye ndio huwa zinanikasirisha, but normally nikikaa chini naweza kuangalia niko zile sana nilikuwa nakasirikia. Imekusaidia na nini? Because I've already reached that point mpaka niko zile za naangalia unajamia nini? Because you realize most of these vitu mbaya mbaya zinakufanyikia, they are there to like kukustrengthen ama kukulainisha, so which means they are good. They are good. Mostly tutaamka tuende mahali fulani kama hatutaki.
True.
So in Kenya, tell me one character, one comedian mwenyewe kuchekesha tu.
One character mwenye nichekesha, I have a number of comedians wenye ananichekesha. Wengi wako.
But ule tu mmoja mwenye unajua, huyu hata kama wewe ni comedian lakini yeye ukuchekesha.
Hot seat.
What? Yeah, that's a hot seat question.
Yes.
Okay, I can't say kwamba kuna ule mwenye nikitaka tu kucheka tu nitaingia tu pale. Sometimes unapata the last thing anya upload ili nichekesha sana. The next one kuzile za also it happens na mimi nikinotice mazo limeenda chini, I'm not going to upload that thing. Kuna wale wasanii wenye tu anatoa tu leo, kesho, kesho kuta ametoa. They don't consider quality in terms of venye itasaidia itachekesha watu. But unless nikupatie list because
And nipatie top 5.
To five. I've really liked what Flaco amekuwa akifanya, and I feel like it's interesting. I've loved Eric Omondi's run through the Corona thing, and I feel like that's some good growth. Not just growth, but also maintenance. Unajua pia kushikilia helm na kujimaintain pia ni ngumu.
Ngumu. Yeah.
I've loved, man, comedians. Of late, what Paddy Wubon has been doing, I've really enjoyed. Very articulate. It's funny. Watu wengi hawezi kasema hivyo. But leo nimeangalia some of my content and I found myself laughing. And dada kajipigia makofi. I've also liked what Mamito has been doing. And there's also this guy, sijui anajiita nani? Crazy Kennar. Yeah, I've really loved his expressions na vitu zenye anafanya. And ni ile unaona pia future, unaona ni kaa kuna kakitu kana kama. Feel like hii ujinga yetu haiendi in vain.
Anyway.
Otherwise politicians watamaliza watu na stress without us.
True, true.
The country and the nation and the world at large imekuwa too serious.
Yeah.
You need some stupidity. Stupidity injection flavor.
And it's amazing how you actually laugh at your own jokes.
I find myself sometimes nikicheka, especially kama ni kitu yenye mimi nimedirect.
Funny.
I always find it funny. But you see, like sometimes hata nagongana when I'm watching video ya mtu, alafu nashtukia naona the commercial, like kwa YouTube nashtukia commercial inatokezea ni yako. It's funny mu skip your ad. It's funny.
Wow.
Kama ni yangu niko zile za I've watched it. Na skip your ad.
Una skip to ad.
But I don't know. Sometimes hata kuna vitu zako zingine unaangalia unasema kabisa I don't know why I'm uploading this, but si feel sana.
Yeah.
Ikitoka kule nje unapata watu wamebambika nayo sana.
So mtu akitaka kuwork na wewe atakupata wapi, your social media handles?
Kwa kuwork na mimi, you just do my email address, which is wubonpaddy@gmail.com. Wubonpaddy@gmail.com. Narudia kwa mara ya pili, wubonpaddy, unajua ni pesa sasa. Wubonpaddy@gmail.com. Tafadhali hizo my inbox ziingie leo. Wubonpaddy, wubon ni wu.
I start spelling. But kwa ama unaweza ni drop ya ma DM kwa Facebook is Paddy Wubonn, pia kwa Instagram pia unaweza karukia mimi hapo @PaddyWubonn. YouTube pia bado ni Paddy Wubonn. Paddy ni Padi. Watu wanaandikanga sijui Podi, sijui Poti, wengine hivyo. Wubonn Wubonn. I think I may get right.
So mi nataka tu
Yes, M-Pesa number ni iko hapa chini na Murani. Iko hapa chini, naona hii. Hii M-Pesa number. Hii hii.
499.
Hii hapa hii. Ndio hii.
Yeah.
Ikose ni muikose.
Anyway, so saizi tuko msimu mgumu, like especially the yes, with this corona.
Corona.
Wasanii, unajua wasanii in general, like comedians, DJs, yeah, the entertainment imekuwa shaken sana. Unaona mpaka naona imegeuzwa. So nataka upatie uadvice wasanii ambao wana struggle, wengine wanapitia through depression, wengine wamehama from a five bedroom to a two bedroom. So just advise them and give them hope.
Number one, there's a song that I did, a parody ya Khaligraph ya Tuma Kitu. Mine I did Hakuna Kitu. Kuna watu wame criticize na kuna watu wenye pia wame manage kuiangalia because my main view ya venye situation iko, nilikuwa najaribu kuadvise mandugu zangu na madada zangu wenye wako kwa comedy. As much as hakuna kitu, ni time ngumu kwa kila mtu. Leo ni wewe, kesho inaweza kuwa ni mimi. But I don't really want to look at it kwamba ni point yenye sasa it's for us sasa kuanza kujitoa kule nje, tunaanza kutangazia watu, oh, nao shida zangu zimefika hii point, zimefika hii point, because ikifika point yenye mpaka unaanza kuchangishiwa, I don't know how hata watu watakuwa na kuangalia wakati ku come back ni ngumu. I understand, I totally understand. Na siangalii ubaya wa msee. Imefika point yenye mpaka unachangiwa na nini na nini, kurudi back tena kama that comedian inakuwa ngumu tena sana.
Inakuwa affected mentally.
So it's a time that one thing tasema, work with your family, work with the closest people, try cover what is bad. Kila mtu ako na mabaya. Lava niko sure kuna kakitu kenye kana kusumbua ndani ya nyumba.
Sana, yeah.
Unakuwa hapo umejibling blingisha hapa na hata kuna chumvi kwa nyumba. Sidanganya hapa.
Yes.
Umeng'ara ng'ara hapa, unajua tu sabuni umeoga nayo ni bazo. Eh? Sote tunajua, sote tuko na mashida, but kwa msanii there has to be a way that unakuwa kioo cha jamii. Watu ukianza kuonesha watu kwamba ni kubaya pia, of course, on your side pia watu watafeel hata wako ile mbaya zaidi.
Yeah.
Empower, empower. I know it's real, it's real. But another thing also pia is supposed to be an eye opener kwetu sisi wote. Let it be a lesson learned. Hii ndio time watu wamerealize vizuri enyewe insurance husaidia. Hii ndio time watu wamerealize investments husaidia. Hii ndio time watu wamelearn, sikuwa najua bibi yangu ndio nimemjua.
Yeah.
You see, it is also tuiangalie kwamba kuna lessons zenye tumeget.
Yeah.
Kuna wale watu tumekuwa tukiwajua kwamba gwiji kabisa kwa mitandao wamekuja wakanyamaza. Kuna wale watu tulikuwa tunajua vizuri, yani wakitoa ngoma interview anapata tu time yote. Sasa saizi wako wapi? Si urudi mtandao ndio tuone saa nani wako.
Yeah.
This is a time yenye hata nimeona views za watu zimego high. So it's the best time for us also pia kuwork, however difficult it is. Hii ndio time pia tunastahili kuwa tumelearn kushikana, because kama mimi najiita entertainer na mtu mwingine anajiita entertainer, kwa nini mimi niende nianze kupiga piga kelele na niko na lights kwa nyumba, na ule pia anapiga kelele kule ako na kamera kwa nyumba, ule mwingine anapiga kelele ako na some audio equipment? Tukikaa pamoja, we can even do a show na tuseme zile za, "Hey guys, this is what we are doing, tuma tu M-Pesa," si ndio?
Yeah.
I think it's the best way ya kuangalia, because hata kama ni depression, depression starts with what you're doing to yourself.
Yeah, sure.
It's not just out there.
Yeah.
So siangalii na si mock ama si enjoy mtu wote mwenye anago kwa uchungu through whatever.
Yeah.
But I feel like go for it. When the situation iko difficult, this is the time for you to prove that you're strong. Toka nje.
Talk, share.
Yeah.
Yeah. Anyway, that's all we had for today. Paddy, At least ameshare side zake zote. Tumeona pia ni mtu serious, ni mtu wa
That was serious.
Anyway, you can follow me on my Instagram, that is at Slava DJ, or triple P TV underscore Kenya, at Usanifu Music, hapa ndio tuko. And thanks so much for this space. You can also follow Black Wings Entertainment. And till next week, they call me DJ Slava, aka the Corporate DJ. So back to you, Kavata.
You can also follow me on my social media handles at Kavata underscore on Instagram. And don't forget to follow Afro Genge on Instagram. Until next time, adios.
Paddy. Futa hizo vitu, kata hiyo vitu, mimi naenda. Tuonane.